Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbel Babas. Tuko na simulizi ya ndugu Richard ambaye yeye ni askari wa JWTZ, yani Jeshi la Wananchi Tanzania, ambapo anatupa mkasa wake wa kuibiwa gari yake aina ya Premio, huku akiomba yeyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia kupatikana kwa gari hiyo afanye hivyo.
Anza na majina.
Asante. Mimi naitwa ndugu Richard Menas Kandidusi, mkazi wa Unga Limited Uswahilini. Mimi nimeibiwa gari mnamo tarehe 1 Februari.
Uliibiwaje?
Huyu jamaa kuna siku nilikutana naye, nilimpa lift kutoka Moshi. Yeye alikuwa anasema anakwenda Babati, ana miaka kazi. Kwa hiyo nikampa lift. Kati tupo njiani kwa tuna maongezi hapa na pale. Kwa hiyo katika maongezi yake katika kujuana akaniambia kwamba nimtafutie kiwanja au shamba hapa Arusha. Kwa hiyo tukaenda tukafika mitaa ya Usa, akaniomba nimshushe, ambayo siku ya tarehe 28 Januari nikamshusha pale. Akapewa namba ya simu, mimi nikaondoka kwenda nyumbani. Tarehe 29 ambayo siku ya Jumapili nilikuwa katika misa ya asubuhi. Simu nilikuwa nimeacha kwenye gari. Baada ya kutoka katika ibada ya asubuhi, ni kuja kwenye gari yangu, kufungua mlango ndio kwenye gari nikakuta kwenye simu yangu kuna miss call yake. Nikampigia, bwana, mimi nilikuwa nipo kanisani. Akaambia kwa hiyo okay, unasemaje vipi? Shwari, ule mpango wa kile kiwanja vipi au ile shamba? Nikamwambia ndio tunafuatilia. Kwa hiyo baadaye nitakupa jibu.
Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika.
Haya, tunaendelea.
Basi hiyo siku ya Jumapili tukawasiliana. Akaniambia vipi kuhusu ile eneo ushapata? Nikamwambia eneo bado nafuatilia, ila kuna shamba ambalo mke wangu alikuwa analiuza. Basi tunataka baadaye tukaliangalie ili tukupe taarifa nzuri ambayo shamba jinsi lilivyo. Basi ikafika muda mchana kuna saa 8 hivi, mimi na mke wangu tukatoka pale tukaenda maji ya chai katika ile shamba kuna kuliangalia, nikalipima urefu na mapana, tukarudi nyumbani. Ilifika muda wa jioni nikampigia simu, bwana, ile shamba tulishaliona, kwa hiyo mapana yapo kadhaa, mafupi kadhaa. Akaniambia sawa, haina shida, basi tuendelee kuwasiliana ili siku nikija mjini hapo tufanye tuweze kuliona. Akaniambia haina shida. Hiyo siku ya Jumapili tarehe 29. Hiyo Jumapili usiku mimi nikarudi kazini Mererani, lakini nafanya kazi Mererani. Nikarudi Mererani tarehe 31 siku ya Jumanne Januari hiyo 2023. Akanipigia simu kwamba anakuja Kia, amepata msiba. Nikamwambia pole, msiba wa nani? Akasema msiba kuna dada mmoja ambaye siku yake nimempa lift kutoka Moshi, alisimama pale Kia, aliniomba tusipale Kia tusimame ili aweze kumpa hela yule dada. Kwa hiyo akasema ule msiba ni wa kakake na yule binti ambaye amezaa naye. Naona mimi nikamwambia sawa, pole. Akaniambia sawa, okay, basi mimi nakuja kwa sasa. Nataka sehemu nzuri ya kulala pa kufikia. Nikamwambia sijui kama Kia na Mererani sehemu gani nzuri ya kulala, kwa sababu mimi sio mzoefu katika maeneo haya, lakini Kia mimi sifahamu vizuri. Labda uje Mererani naifahamu vizuri, sababu Mererani kuna sehemu nzuri za kulala, unaweza ukaja kulala Mererani. Akaniambia basi sawa, ngoja nikifika hapo Kia nitakwambia kama nitakuja Mererani au nitakuja Kia au nitabaki Kia. Nikamwambia sawa. Ikafika muda kama saa 11 hivi akanipigia simu kwamba bwana, mimi tayari nishafika, nipo Kia hapa. Mimi tu bora nifanye ndi kulala Mererani. Nikamwambia haina shida, mtu anikuta Mererani huko. Basi nikakaa mpaka kwenye saa 12 kasoro hivi akanipigia simu kwamba bwana, mimi tayari nishafika Kia. No, nishafika Mererani. Sorry. Nishafika Mererani, nipo stand hapa. Nikaenda kumchukua pale stand, tukampeleka sehemu ambayo kuna guest moja inaitwa pale Mererani, inaitwa Riverside. Akaenda ili apate sehemu ya kupumzika. Akachukua room pale. Akachukua room, tukatoka tukaenda sehemu ya kupata vinywaji, tukakaa pale tukapata vinywaji bia mbili tatu, tukachoma nyama, tukatoka hapo. Kawa tunaongea story kuhusu mambo ya shamba na ule msiba wake ambao ameupata, anasema kwamba ni wa shemeji yake ambaye Amefariki na ambaye na dada yake na huyo binti ambaye amezaa naye. Nikamwambia sawa, basi kama saa 4 hivi nikamwacha pale, mimi nikarudi kupumzika. Ambapo tushapanga kama kesho yake ndiye nikamchukue sasa ili tuweze kwenda kuangalia hilo shamba. Basi ikafika asubuhi pamekucha, akanipigia simu bwana kumekucha kwenye saa 2 hivi, nikamwambia sawa basi ngoja nijiandae nakuja. Nikajiandaa pale fresh, nikatoka pale nikaenda kumfuata na gari yangu mpaka sehemu kwa amelala pale kwenye guest. Tukatoka pale kwenda mpaka eneo la shamba maji ya chai huko juu huko kama unaelekea Ngudoto. Kafika pale tukapaki gari, tukaangalia shamba pale vizuri nini. Baada ya kuangalia shamba lile, akasema shamba zuri, ila shamba lipo kidogo mbali na barabara. Kwa sababu kutoka barabarani mpaka kule shambani tushapima pale kama kilomita kama 7 hivi. Sema sawa basi, kama shamba hili basi, kwa sababu kule mjini kule tayari kuna madalali nilikuwa nishawapa hii kazi. Kuna viwanja kama viwili, kama vipi tena tukaviangalia vile pale, unaona ukilizia sawa, usipolizia sawa. Akaambia sawa. Tukashuka pale kwa juu kwa shambani, tukashuka ili tuje huku maji ya chai barabara kubwa tuende mjini.
Sasa bado mpo na gari.
Tuko na gari hapo. Baada ya kufika, baada ya kutoka kule juu kule tunashuka, tulikuwa tunaongea ongea sasa bwana. Tukifika hapo Usa Liganga, ndio tupaki tupate supu. Kwa sababu pale kuna baa moja inaitwa Tango Bar pale. Pate supu, afu zani mwenyewe alikuwa anasema kwamba anafanya kazi katika hizi halmashauri. Kwa hiyo alifika pale ili aweze kupata utaratibu wa kuomba kibali cha mafuta katika halmashauri pale Liganga. Sasa pale kuna halmashauri ya nini ya Arumeru. Kwa hiyo mafuta ya gari.
Mafuta ya nini?
Kwa hiyo tukafika pale tukapaki pale, tukaagiza supu, supu tena tukakosa, basi tukabidi tuagize soda. Kwenye kuagiza soda pale na kunywa soda pale, huyo jamaa ambaye nilikuwa naye akapiga simu kuongea na mtu mwingine. Sasa sikujua kama alikuwa ni ofisini au vipi, bwana vipi utaratibu wa mafuta? Akamwambia sasa wewe uko wapi? Sio ofisini. Unaona eh? Sasa kwa sababu tayari nishakuwa naye ndani ya siku mbili tatu, nikamwamini. Akatoka pale akaniambia hebu je ufunguo ili niweze kufika pale ofisini niweze kufanya nikwambia nipate kibali. Unaona? Basi nikampa ile funguo kwa kumwamini kwamba sasa mtu alikuwa amekaa pale Tango Bar na pale halmashauri ya Arumeru sio mbali. Unaona? Basi nikampa funguo akaenda. Nikawa nikaa pale naenda kunywa soda. Nikakaa pale kama nusu saa hivi. Mbona mtu arudi? Nikakaa saa nzima. Nikasema hapana, mbona huyu mtu arudi inakuwaje? Ngoja nimfuate. Sijampiga. Basi nimpigia simu hapo. Nikaenda katika halmashauri pale kwenda kuangalia katika parking ya magari pale. Kuangalia parking ya magari pale. Kaangalia mbona gari silioni? Huyu mtu kweli yupo kweli hapo? Unaona? Basi nikatoka pale nikabidi niende pale reception kwenda kuulizia, bwana samahani, mtu fulani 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 ndio bwana naulizia ofisi ambayo inatoa vibali vya mafuta vya wafanyakazi wa serikali. Akaniambia panda hapo juu ghorofa ya pili chumba namba 55. Kwa nikapanda chumba namba 55 pale, nikagonga nikaingia nikaulizia mle. Bwana samahani 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Ah, wewe huyu mtu sisi hatujamuona. Wala mtu huyo kwa mtu huyo hajaja kuomba mafuta wala nini. Ah, basi kwa sababu nishaambiwa hivyo, nikajua sasa gari tayari haje nishaibiwa. Baada ya kunywa simu, piga simu yake haipatikaniki. Kabisa nitoke pale kwenda kituo cha USA. USA pale kuripoti, nikatoa maelezo yangu kama nilivyosimulia hivi. Wakaniambia nirudi kesho yake, kesho yake nikarudi. Nikampeleka mpelelezi pale kupeleka ile kesi. Nikaambiwa sio okay, rudi tu sisi nani tuendelee na utaratibu. Sawa, nirudi kesho yake, narudi hivyo hivyo, naambiwa bado, narudi hivi hivi, naambiwa bado, kesho bado, kesho bado. Ni mazungumzo kwamba wamtrack yule mtu kwa namba yake ile ya simu. Kwa hiyo siku ikafanikiwa, akatrack ile namba, tukapata baadhi ya mawasiliano ya watu ambao walikuwa anaongea nao kwa kutumia namba ile ambayo mimi alinipa. Kwa hiyo watu wakafuatiliwa kumpata mtu wa kwanza, akahojiwa, ndio akasema kwamba huyu mtu ameshawahi kupanga kwake, kumpangia binti chumba pale nyumbani kwake. Unaona eh? Lakini akapoteaga kurudi tena. Hiyo ni mwaka juzi.
Akaja tena mwaka jana kumuulizia yule binti kwa au maelezo ya yule mtu ambaye alishikwa mara ya kwanza kutoa maelezo. Asema yule kumuulizia binti pale, binti sababu kodi ilikuwa pale imeshaisha, yule binti akawa amefanya ameondoka. Basi naye akaondoka. Akarudi tena mwaka huu tena hiyo Februari tarehe 1 akaenda kwa huyo mtu ambaye tulimshika mara ya kwanza yule party wa mwanzo. Akaulizwa, no, akaenda na gari mpaka pale kwa huyo jamaa. Anasema pale akatoka kwamba akawa ameoga, amekula, baadaye akaondoka na gari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule jamaa hapatikaniki kwa hiyo namba ile pale. Kwa hiyo tunaendelea kumtafuta lakini hapatikaniki. Sasa huu ni mwezi wa pili, sijui kinachoendelea kipi ni kipi. Ya hivyo jinsi nilivyoibiwa gari yangu.
Alijitambulisha kwako kama nani?
Yule jamaa kwangu alitambulisha kama yeye anafanya ni mwanajeshi. Kama ni mwanajeshi. Ndiyo, kwa hiyo mimi nikamjulia kwa staili kwamba yeye mwanajeshi. Kwa hivyo.
Alijitambulisha kama mwanajeshi.
Ya.
Na mpaka kuaminiana, yani ile kumwamini kumpa gari. Mlishawasiliana mara ngapi?
Oh, maana yule jamaa kwa sana naye kama nilikuwa toka tarehe 28, toka tarehe 28 mpaka tarehe 1 ndio muda ambao tumesema kama almost kama siku 4 hivi. Ndio siku ambazo tulikuwa tunawasiliana naye toka tarehe 28 siku ambayo siku kwanza nimempa lift na mpaka tarehe 1 siku ya kuniibia hiyo gari.
Hajawahi kukubadilishia namba?
Hajabadilisha namba. Japo yeye ana simu mbili, ana simu kubwa na ndogo. Kwa hiyo namba ambayo tumepeana sisi mimi na yeye ni simu ndogo. Kwa hiyo simu kubwa sijui namba zake.
Wito wako ni nini kwa serikali?
Mimi wito wangu kwa serikali naomba msaada ili niweze kufanikisha kupata gari yangu. Kwa sababu mwezi wa pili sasa hamna kile ambacho kinachoendelea.
Gari yako ilikuwa namba ngapi?
Gari yangu mimi ilikuwa ni Premio, Toyota Premio T448 EAD rangi ya silver.
Dokumenti zote za gari unazo?
Zote nazo, zote nazo. Zote nazo, dokumenti zote nazo.
Sawa. Hizo gari sasa tunapataje?
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.